Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Sera ya Afya ya mwaka 2007 kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 3 na cha 4C kinaeleza kuwa huduma za afya ya uzazi ikiwemo kuhudhuria kliniki wakati wa uchungu, wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua pamoja zitakuwa zikitolewa bila malipo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa wito kwa watumishi katika vituo vya kutolea huduma za afya kutowatoza gharama za uzazi wanawake wote wanaofika vituoni kupata huduma za afya ya uzazi. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeboresha huduma za hospitali ya KCMC kwa kupeleka fedha za miradi mbalimbali kulipia mishahara pamoja na ufadhili wa masomo kwa wataalam kama ifuatavyo. Moja, serikali inalipa stahiki na mishahara ya watumishi 905 waliopo KCMC ambapo jumla ya shilingi milioni 983,612,500 hutumika kila mwezi. Pili, katika mwaka wa fedha 2023 serikali imepeleka kiasi cha shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya dawa, vitendanishi na vifaa tiba. Tatu, katika mwaka wa fedha 2023 serikali imetoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 5.9 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa miundombinu ya hospitali na shilingi milioni 263.6 kwa ajili ya uendeshaji. Nne, kwa mwaka wa fedha 2022/23 serikali imetoa ufadhili wa masomo ya ubingwa bobezi kwa watumishi 15 kada ya afya wa KCMC wanaosoma ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Maleko.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, ni lini serikali itatekeleza maombi ya kibali cha mabadiliko ya mishahara katika hospitali ya KCMC ambacho wameomba tangu mwaka 2011? Lakini swali la pili, kuna upungufu mkubwa wa wafanyakazi katika hospitali hii. Je, serikali imejipanga vipi kuweza kutatua changamoto hiyo ikizingatiwa hospitali hii ni ya kikanda?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa namna anavyoshirikiana na wabunge wa mkoa wa Kilimanjaro na namna ambavyo anafanya kazi yake. Lakini swali lake la kwanza, je, ni lini serikali itafanya maombi yale ya kupandisha hadhi na kuongeza mishahara? Niseme kama nilivyojibu swali la kwanza la kuhusu Mbeya. Mbeya pamoja na KCMC ni hospitali ambazo ziko kwenye mchakato ambao kuna mjadala kati ya Wizara ya Afya, Wizara ya Fedha na Utumishi kwa ajili ya kufikia kiwango hicho ambacho Mheshimiwa mbunge unakitaja. Na wiki hii tumepanga tufanye kikao na utumishi ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kujikamua na kusaidia vizuri. Swali lake la pili ni swala la upungufu wa watumishi. Kama ambavyo nimesema, kuna watumishi 905 ambao wanalipiwa na serikali, lakini wao wenyewe wanalipa kwa mapato yao ya ndani zaidi ya watumishi 400. Maana yake ukiangalia watumishi karibia 1300. Sasa huo upungufu labda tutaenda kuangalia upungufu umetokana na nini. Inawezekana huko nyuma kweli kulikuwa na upungufu unaoletwa kwamba hospitali yetu ya Mawenzi ilikuwa haifanyi vizuri. Sasa hospitali yetu ya Mawenzi sasa inafanya vizuri, kwa hiyo wagonjwa wengi watazuiliwa Mawenzi, wataenda wale wanaohitaji kwenda kwenye hospitali ya kanda. Kwa hiyo huo upungufu unaweza usionekane.